Wa Nandy kumpenda dada wa kazi kitu muhimu sana, kwa sababu yule ndo anaishinda naye.
Ndiyo.
Mama yuko bize, baba yuko bize. Kwa hiyo ujue kuwa dada wa kazi ndo anaweza kumwekea mtoto wako sumu au anaweza kumpa kitu kizuri, au ukikaa naye vizuri, sidhani kama atakuendea vibaya na kinyume. Kwa hiyo sahihi kabisa dada wa kazi kuwa na time kubwa na yule mtoto na kuwa na mapenzi naye, ni mama pia na yeye pia. Mwanamke yoyote ni mama.
Yeah. Haya, kwenye swala zima la malezi ya mtoto hapo hapo nikiwa kwa kina Nandy, inavyoonekana mtoto wa Nandy na Billnass muda mwingi sana malezi anayapata kutoka kwa dada wa kazi, na sisi wote ni mashahidi, tunaona hata mapenzi yake kwa dada wa kazi. Kinachofanyika kwa upande wake yule kama mama, je, ni sahihi kuacha muda mrefu sana mtoto akawa busy na dada wa kazi kiasi kwamba mtoto ana mapenzi na dada wa kazi kuliko hata wazazi wake?
Unajua tunawadharau madada wa kazi. Madada wa kazi ndio ndugu zetu, unajua.
Yes.
Mimi hapa nyumbani nakaa na dada yangu wa kazi, naye huu mwaka sasa hivi wa 5, na yeye ni zaidi ya ndugu yangu. Kwanza ananipenda sana sana, na kwa mfano ni umwe basi analala hapa hapa, yeye sio halali hapa, anakwenda na kuondoka, lakini anajua akija asubuhi akiangalia uso wangu anajua naumwa siumwi. Dada wa kazi. Dada wa kazi ni mtu wa kuheshimiwa sana. Dada wa kazi anaficha siri zako. Dada wa kazi anajua madhaifu yako. Dada wa kazi anajua leo una hela, kesho huna. Dada wa kazi anajua kila kitu chako, ni mtu wa kuheshimiwa sana. Tukiishi nao kwa mapenzi ndio wataonesha mapenzi katika famili zetu. Mimi niseme kwa upande wangu mimi, dada wa kazi ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo vile anavyomlea mtoto wa Nandy, yule ni zaidi ya mama. Mnaonesha mapenzi, na yeye anapokwenda kupata mtoto wake tayari kashajifundisha jinsi ya kulea. Hata sisi wengine kwenye majumba tulilea ndugu zetu, kwa hiyo tukajifundisha kulea na tukawapenda. Kwa hiyo yeye pengine alipata malezi huko kwa wazazi wake, alilea, kwa hiyo kafika kwa Nandy amekuwa zaidi ya mama. Kwa hiyo mtoto wa Nandy kumpenda dada wa kazi kitu muhimu sana, kwa sababu yule ndo anaishinda naye.
Ndiyo.
Mama yuko bize, baba yuko bize. Kwa hiyo ujue kuwa dada wa kazi ndo anaweza kumwekea mtoto wako sumu au anaweza kumpa kitu kizuri, au ukikaa naye vizuri, sidhani kama atakuendea vibaya na kinyume. Kwa hiyo sahihi kabisa dada wa kazi kuwa na time kubwa na yule mtoto na kuwa na mapenzi naye, ni mama pia na yeye pia. Mwanamke yoyote ni mama.
Yeah.
Ndiyo.
Na kwa watu maarufu ambao tayari wana watoto na inapotokea wanagombana, wanaweka masuala yao, magomvi yao mitandaoni, jani hii ni sahihi? Hii imetokea pia kwa Fahyma na Rayvanny.
Sio, kwa kweli sio sahihi. Kama wewe ni mtu maarufu alafu unaweza kwenda kuweka mambo yako hadharani, mimi nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa vile, umenifanya hivi, umenifanya vile, yani kubishana wewe na mume wako ndani ya mitandao sio kitu kizuri. Unaweza kusema tu mara moja, lilinitokea. Kama mimi nikihojiwa nasema, lilinitokea hili, lilinitokea lile, nilifanya hivi, yani hivyo, lakini sio mimi kabisa unalieka tu jambo lako zima zima kuanzia from day one. Siku ya kwanza alinifanyia hivi, siku ya pili akanifanyia hivi, akanigeuza hivi, sio vizuri, si vizuri.
Okay. Sawa. Bado tuko hapo hapo kwenye masuala ya watu hao wanaojulikana, kwenye masuala mazima ya urafiki. Hivi inaweza kuwa ni sahihi hata kama sio kwa watu maarufu, kwa maisha tu ya kawaida. Ni sahihi mnapogombana nyie wawili marafiki, alafu mnahusisha wazazi? Huenda labda mimi ni rafiki yangu, nilikuamini wewe Mama Love, nikakupa siri za wazazi wangu, familia yangu.
Ndiyo.
Inapotokea tumegombana, ni sahihi wewe kuzitoa siri za wazazi wangu hadharani?
Hapana, sio sahihi. Hiyo ni zaidi ya uchawi, yani zaidi ya kukuua mtu.
Ndiyo.
Kukuua hawezi, lakini anachokifanya ni zaidi ya kukuua, kwa sababu mtu ukishamwamini ukampa siri zako alafu akaja kuzitoa, huyo mtu mbaya sana, hafai kabisa, hafai hata kumtizama, hufai, sio sahihi.
Ndiyo.
Na hii inatokea kwa wadada wengi, kuwa wanapeana siri zao alafu mmoja hana moyo wa kufunga madhaifu ya mwenzie. Kwa hiyo akimkosea kidogo tu Tayari yeye tena ndo anaenda kuyatoa, anayamwaga. Ile unajua inakuwa nini? Chuki binafsi.
Ndio.
Pengine kuna mmoja kamzidi mwenzie, mmoja hajamzidi, kwa hiyo inapelekea chuki na hasadi pia. Pengine mmoja ana husda na mwenzake, unamuona kabisa huyu ni rafiki yangu, lakini yeye ana kipato kuliko mimi. Kwa hiyo roho ile ya chuki ya husda na kuingia, tusihusidiniane kwa sababu wote ni binadamu tu wa kawaida. Na riziki bwana Mwenyezi Mungu anapanga, leo unayo, kesho huna. Leo iko kwa huyu, kesho kwa huyu. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Okay. Hapo hapo masuala mazima ya ma BFF bwana. Hao hao ndo wanaitana ma BFF, wakigombana leo tena wanabwagiana majambo yao, lakini hao hao marafiki nao wamekuwa na tabia pia kuharibiana mahusiano, alafu mtu anachukua bwana wa mwenzie. Hii nayo pia imetokea kwa mastaa, kwa sababu tuliona pia ilizungumzwa sana kipindi ambacho Lulu Diva alionekana yuko na aliyekuwa bwana wa Hamisa Mobetto. Watu wakazungumza mengi, hao nao pia ni marafiki wanajuana, yakazungumzwa kuzungumzwa. Hili nalo vipi kwa upande wa watu maarufu?
Dunia sasa hivi bwana, mtu anasubiria we ushuke yeye apande. Kwa hiyo kwao wao sio jambo la kigeni. Hata nchi za nje yanatokea hayo hayo. Kwa hiyo wao sio la ajabu wala sio aibu, kwa sababu wale sio ndugu, ni ma BFF tu kama walikuwa kweli. Kwa hiyo sio ndugu, mtu anaweza kumchukua huyo akamchukua yule, lakini pale pale inavyozunguka huwezi kujua, kwa sababu katoka kwa huyu kaingia kwa huyu, katoka kwa huyu, mbaya sana. Mnapeana maradhi, mnapeana vitu vibaya na chuki zinakuja zisizokuwa na maana. Kusema kweli, kuchukuliana kwenye hao ma BFF sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, kinajenga vitu vibaya. Hata mtu unapata kuwa mshakuwa watu wazima, mnaambizana fulani, he, yule mumuone vile vile yule bibi yule alinifanyia hivi hivi, historia mbaya inakuja mpaka kwenye utu uzima wenu, bado mnakuwa mnasemana vibaya. Hata kwa mfano imetokea watoto wenu wakapendana, basi mmoja akubali, anasema usiende, usimuoe mtoto wa fulani, ujana wake alinifanyia moja mbili tatu. Inawezekana.
Kwa hiyo migogoro inakuwa inaishi kizazi mpaka kizazi.
Yaani kusema kweli, mtu mkichukiana kuanzia wasichana mpaka kwenye utu uzima haisahauliki, hasa kuchukuliana wanaume. Ni jambo ambalo kila mmoja kwenye akili haiondoki. Anawaza yule. Kwa hiyo anaanza kwanza kwenye family mnaelezana, fulani alifanya hivi, alifanya. Hata kama wewe umekufa, basi wale walobakia wanasema alitufanyia hivi kwenye ukoo wetu, hatumtaki.
Hilo pia kwenye kazi yako ya ukungwi huwa una tabia ya kuongea na yule mwali labda kwamba kuna majambo mengine lazima yazuie kumwambia shoga yake ama kuambia mashoga zake. Maana kuna wengine bwana hawezi kukaa na shoga mmoja. Kwa akigombana na mwanaume wake, mwanaume nguvu za kiume zimepungua au hazipo, anaenda kuyabwaga hadharani. Hii nayo pia unazungumza nao sana.
Kwa kweli mafundisho ni katika kulea jamii. Kwa hiyo vyote tunazungumza vyote kwa ujumla. Hata mimi yote hayo nayasema. Yaani katika mafundisho yangu vile vitu ambavyo vya kiubinadamu vyote naviongelea, unavyovijua wewe na usivyovijua wewe, vyote navizungumzia, sibakishi kitu kwa mwari wangu yoyote. Kwa hiyo nampa lile darasa ambalo la kuishi, la maisha, kwa sababu maisha bwana ni safari ambayo huoni mbele yake. Ni kama mfano umepanda ndege, barabara huioni, wewe unakwenda tu mpaka ikifika ndo unaona chini, pale na taa zile ndo unajua umeshafika. Lakini safari ya maisha ya ndoa bwana ni safari nzito sana. Mtu yoyote ambaye hajaingia kwenye ndoa hawezi kujua maana ya ndoa. Yule ambaye kaingia kwenye ndoa na akakaa kwa muda mrefu au mfupi, akaona madhaifu ya mwenzie na yeye na mwenzie akaona ya kwake, tayari yule anajua somo la ndoa ni nini.
Okay. Hapo hapo kwenye masuala mazima ya ndoa, watu huwa wanaweka mkanganyiko, wengine wanazungumza mengi kati ya ile ndoa ambayo mnaishi pamoja, mnaonana kila siku, ama ile ndoa ambayo mmoja labda yuko Tanzania, mwingine labda yuko Marekani ama yuko wapi. Hii nayo pia unazungumzia kama kungwi kwamba ndoa ni ndoa tu, ama pia kunakuwa kuna mkanganyiko, wale wenza ambao wanaishi kwa pamoja muda mrefu ama wale ambao wanaishi ni kuonana kila baada ya miezi.
Unajua ndoa ni ndoa, wewe mwenyewe maamuzi yako yako wapi? Kwa kweli ndoa ya kuishi umbali mrefu na ya kukaa hapo hapo zote ni ndoa, inategemea mmekubaliana vipi. Lakini ndoa ambayo uko na mume wako kutwa, mchana unaye, usiku unaye, Ni ndoa ambayo wanawake wengi wameijenga kuwa ile ndoa ya ndo ndoa kamili wanavyoiona wao, lakini siku akisafiri mumewe ndo wanaona kuwa kumbe ndoa ya raha yake kidogo, aondoke aende arudi. Hata zamani wa enzi hizo za zamani, wanaume walikuwa hawakai sana kwenye majumba yao, walikuwa wakisafiri mabara huko, wanakwenda kutafuta biashara, na akirudi mume wako unamuona mpya. Lakini wale ambao wanakaa pale kwa pale, ndio maana walioa wake wengi, ili siku tatu ziwe za huyu, siku tatu ziwe za huyu, ili kupatikane nafasi. Ukikaa naye mtu kila siku kila siku kila siku unamuona kila siku. Kwa mfano, kila siku we unakula samaki tu, kila siku unamsikia harufu ndani ya mwili wako. Ukikaa na nyama tu, itatokea lazima ukorofi fulani kwenye ile kukaa sana pamoja. Na ndio maana sisi dini yetu ya Kiislamu wanaume wakaamua wameamuliwa waoe wake wanne ili wapate nafasi ile ya kutamaniana kila siku. Bwana mtamaniani, sio siri. Kila siku mnakaa nyumba moja, mume ondoka kidogo, safiri, lakini sio kila siku kae humo, au la, anatoka asubuhi anarudi usiku, pale ndio utamtamani. Lakini asubuhi yupo, mchana yupo, usiku yupo, wewe usinitanie.
Kwa hiyo ndoa ya Hamisa na Aziz Ki ni sahihi tu vile ilivyo, lakini japo watu wengi wanazungumza, saa zingine wanasema labda hawa watu hawako pamoja kwa sababu tu hawaoni zile shamra shamra za kwamba hawa watu kila muda wanapostiana, wako pamoja, wanafanya hivi.
Maamuzi yao, narudia tena, ndoa ni watu wawili walioana, ndio maamuzi yao. Kwa hiyo wameamua wakae mbali ni wao, wakikaa karibu ni wao, lakini ndoa wanayo na wanatamba nayo na hakuna chochote kilichotokea, wapo kama kawaida.
Sawa, mimi nitaka kuuliza kuhusiana na hapo kwenye ndoa. Kama dini ya Kiislamu inaruhusu labda mwanaume kuoa wake watatu, Wanne, labda ni kosa kwa mwanamke labda kutoka kidogo, labda na ile kupata mtu kidogo wa kumliwaza.
Wanne. Kwa kweli dini yetu haijatuambia hivyo, na kama ingekubali, naona wanawake wangekuwa wazinifu wengi sana. Ile ni uzinifu kutoka ndani ya nyumba yako kuenda kwa mwanamume mwingine eti upewe nafasi. Hakuna, Mwenyezi Mungu sisi hajatuambia hivyo, na sisi ni waridhikaji wa wanaume. Mwanamke akiwa na mume wake anaridhika ndani ya nyumba. Hakuna mwanamke yoyote ambaye yuko ndani ya nyumba yake akasikia mumewe kaoa na yeye akatoka akaenda kutafuta mwanamume mwingine, hayupo, kwa sababu toka umeolewa umemzoea yeye, na ile kutoka kuenda kwa mwanamume mwingine tayari ni upungufu wa akili. Unataka kushindana na mwanamume, utamuweza? Mwanamume hashindanishwi na mwanamke. Mwanamume ni mwanamume tu, mwanamke ni mwanamke. Kwanza sisi wanawake nguvu zetu ni pale pale kama kuku, pa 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 pa, tumemaliza. Lakini mwanamume ana nguvu, anaweza kaingilia wanawake wanne kwa siku. Leo akalala na wewe, baadaye kalala na huyu, baadaye hivyo. Sisi hatuna nguvu hiyo ya kuingiliana na wanaume wanne kwa siku. Tayari maumbile yetu yamekaa hivyo, kwa akuingilie mwanamume mmoja tena ni wako wa halali. Kwa hiyo na wanaume wao wamepewa nguvu kubwa sana, na ndio wanazo hizo nguvu. Mwanamke kufanya hivyo ni kutoka nje ya nyumba yako, ni haramu kwetu, haikubaliki.
Sawa. Tunaona wanaume sisi wengi tumekuwa na changamoto. Kuna wengine unakuta anaoa, anaachika, anaoa, anaachika. Mfano mzuri ni Haji Manara. Kwa jinsi ambavyo unadhani kwa muda ambao umekaa kwenye mahusiano na ndoa, unadhani labda shida iko wapi labda kwa Haji Manara?
Kwa Haji nisemee shida iko pande zote mbili. Inawezekana anaowachagua bado sio sahihi, na kila siku nasema, na inawezekana pia wale wanaoolewa hawana mapenzi naye, wanaingia kitamaa, wapate hivyo wapate vile, vyote vinawezekana. Lakini kusema yani Haji yeye ana matatizo, labda mdomo tu itakuwa matatizo yake ya mdomo basi.
Kwamba muongeaji sana.
Anaonekana mkali Haji, anaonekana mkali kwenye ndoa, anaonekana mkali, sio yule wa kubembeleza bembeleza tu. Inawezekana pia mropokaji anaweza akakutolea tu lolote, kwa sababu kwenye mtandao unamuona kabisa Bugatti msemaji na anajua kusema kwa mipangilio. Kwa hiyo kwenye ndoa pia inawezekana binadamu, unajua hakuna mkamilifu. Anaweza kuwa mkali, anaweza kuwa ana vitu vyake vingine vya kuvumiliwa, lakini wale bado wadogo, watoto wadogo, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa hiyo subra hiyo.
Sawa, Wanaume wengi tumeumbwa na kitu kinaitwa wivu. Ya, sijajua kwa nini wanawake inakuwaje, lakini sisi tunapokuwa labda tumeoa mwanamke mzuri tunatamani au wa kwetu.
Ndio.
Na mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunakuwa na wivu pale tunapoona labda mwanamke anakuwa ana safari safari nyingi nyingi. Natamani kujua kitu kimoja, unapokuwa unaongea na wanawake mabinti au wanaoingia kwenye ndoa, ni kitu gani hasa ambacho unamwambia kwamba hiki usikifanye unapokuwa na mume wako, labda anapokuwa ameshinda nyumbani siku hiyo, unatakiwa asifanye kitu gani ili asiweze kugombana naye?
Jambo la kwanza huwa nawaambia simu. Simu unajua mchonganishi sana. Simu ni kitu ambacho wazungu wametuletea kitu cha kutuweza hasa, cha kuharibu, cha kubomoa, kinajenga na kinabomoa. Kama una akili yako vizuri, simu ni nzuri, lakini kama akili yako ya kulegalega, simu mbaya. Mara nyingi mwanamume anapokuwa nyumbani anataka utulivu, anataka vile kama vile una miguu unamuweka kwenye mapaja, unamkandakanda miguu, unamshikashika mabega, yani unazungumza naye kwa upole, kwa ustaarabu. Lakini wewe mwanamume anakuona kutwa uko kwenye simu, hawezi kupenda hivyo vitu. Na ndio kitu kikubwa cha kwanza huwa nawakataza simu. Nawaambia simu hii unayo, lakini ukifika kwenye ndoa yako, simu matumizi yake, akishafika mumeo, simu yako zima, weka pembeni.
Hapo hapo kwenye simu pia ni sahihi mwanamke ndio kumkagua kila mara mumewe simu? Kuna wanawake wengine bwana, mwanaume akitoka tu kazini ameshaikuapua simu na password ikibadilishwa ni ugomvi. Kweli hata ukungu ukizungumza nao uga unawaambia kwamba yani wewe mwanamke, yani simu ya mume wako ni ya kwako, lazima tu ikague, kwa sababu ndio mtindo ambao upo, na sio kwenye ndoa tu, hata mahusiano ya kawaida. Yani wanawake tumekuwa na wivu sana na simu za wanaume.
Kwa kweli simu hujainunua wewe, kajinunulia mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe akishika ya kwako, wewe ushike ya kwake ashike. Kwa kweli simu ni kitu cha private bwana. Kila mtu kajinunulia simu yake, ana mambo mengi. Unaweza kukuta wewe huna mambo mengi. Kwa mfano mwanamume hana kitu kibaya, lakini ana marafiki. Unajua kwenye urafiki mtu anaweza kukutumia message za ajabu. Ah, jana nilikuwa na fulani bwana, nilikuwa na fulani. Wewe sasa ukaanza kutafsiri fulani huyo vipi? Mbona huyu rafiki yake kila siku anamtumia message? Rafiki huyu vipi? Itakuwa hao wanaume kwa wanaume wanaingiliana. Hawa hivyo, yani simu kitu ambacho mtu ni private yake. Na pia mwanamke, mwanamume pia hafai kushika simu ya mwanamke pia. Kwa sababu hata wanawake sisi tuna siri zetu nyingi. Saa nyingine unaweza kukuta unadaiwa huko, mumeo hajui, akafungua simu nilipe ile milioni 5 yangu. Akakuuliza, tayari ushaharibu ndoa yako.
Au na magrupu ya michezo karibia matano.
Umemficha, Ndio. Au unagombana na ndugu zako, akaangalia akakuta ndugu, mnaambizana, mnapishana kwenye simu. Kwa hiyo simu ni kitu ambacho cha kila mtu, cha kwake mwenyewe, sio cha kuingiliwa na mtu yoyote. Na simu usimpe mtoto, usimpe nani, yani hivyo vitu. Mama anatakiwa awe na simu yake, baba awe na simu yake. Sio wewe unajua kila kitu na kama kuna wengine hawajui. Makungwi tumekuwepo kwa sababu wewe unajua umefundwa, lakini kuna wengine hawajafundwa. Wanataka kufundwa, wanatamani kupata hilo somo, wanatamani kupata hilo darasa, kwa sababu unakuta mama yako mzazi hajakufundisha hichi, hajakufundisha kule, unakisikia kwa watu au unajifunda mwenyewe, umeshaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo msikazanie kuambia watu, oh, hakuna makungwi, hakuna lolote, hakuna chochote. Sasa nyie mnatakaje watu waende hawajui chochote? Ya mbele wakageuze nyuma, ya nyuma wakageuze mbele, haiwezekani. Kwa hiyo tupo makungwi kwa ajili hiyo. Mimi ukinitaka kungwi unanipigia namba zangu za simu hizo. Mimi pia watu wananikodi kama vile kumsindikiza biharusi. Lakini kungwi mimi nina sharti moja. Mimi siingii kwenye holi kama mfano nimepeleka biharusi nikawa nimekusanya na makungwi wengine masomo sijui. Mimi ni huyu. Ukiniita umeniita mimi. Hata kumfunda mwanao umeniita nyumbani ni mimi tu. Sina makundi ya watu nikakusanye huyu kasema huyu kasema, pale mtu hapati chochote, kwa sababu maneno mengi mtu anasikiliza hii moja. Kuna watu wanajigamba, mimi nimefundwa na makungwi 50, makungwi 60. Mwisho wa siku umefundwa na makungwi hata 100, lakini darasa ulilolipata ni moja tu la mama na baba, alafu na yule ambaye amekufundisha siku ile ya ndoa.
Nenda kafanye hili, kafanye lile, lakini yale yote umeambiwa ni sawasawa na nyimbo, unajua ubeti wa kwanza, lakini vesi huijui.
Sawa, sisi tumemalizana hivyo na Mama Love. Unaambiwa kungwi Mama Love ni huyu, ni mmoja tu, yeye hajichanganyi wala hajumuishwi na makungwi wengine. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unahitaji huduma ya kufundiwa mtoto wako, binti yako, ama pia kupata bidhaa kutoka kwa Mama Love, kupata ushauri, namba zake ndo hizo amekwisha kutajia. Mimi ni Sami Baby, sina la ziada mpaka kufikia hapa, nikutakia wakati uliokuwa mwema.